Lina kichwa kinachosema The Pot of Oil. The Pot of Oil. Matangazo mengine pia nitatangaza mara tu baada ya kumaliza mahubiri pia. The Pot of Oil. Chupa ya mafuta. Chupa ya mafuta. The Pot of Oil. Chupa ya mafuta. Tuangalie kile kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Biblia inasema ya kwamba basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. La unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na alimwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Mstari wa pili, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani chumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Mstari wa 3, akasema, nenda ukalete vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Mstari wa 4, kisha uingie ndani ukajifungie mlango, kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vile vyombo, navyo vilivyojaa ukavitenge. Mstari wa 5, basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa walipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena vyombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Mstari wa 7, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni lako, ulipe madeni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Wapendwa, katika dakika chache kabisa nataka nifichue siri chache kuhusiana na andiko ambalo tumelisoma. Huyu ni mwanamke mjane, naye alikutana na nabii Elisha. Lakini mwanamke huyu alikuwa, au mume wake alikuwa ni mtumishi wa Bwana, alikuwa ni miongoni mwa wana wa manabii. Kwa actually alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Lakini huyu mama alipokutana na nabii akamwambia nabii, mume wangu amekufa. Hilo ndilo la kwanza alilolisema, mume wangu amekufa, la ameniacha na madeni makubwa, ameniacha kwenye madeni, amekufa, hayupo, lakini ameniachia madeni. La watoto wangu nilionao, yule alikuwa anamdai amekuja kuwachukua ili waende wakamtumikie mpaka deni litakapoisha. Huyu mama anamlilia nabii kwamba mume wangu amekufa. Unajua kuna watu wengi wanatembea barabarani, wanaume wengi unaona wanatembea barabarani, lakini actually uchumi wao umekufa. Unaweza ukashangaa, unakutana mtu barabarani anatembea, anaongea mwenyewe vitu anavyofanya, ukadhani labda ni chizi, kumbe sio chizi, ni amepigika, nyumbani hajalala usiku kucha, anawaza na msongo wa mawazo.
Uchumi umekufa. Unaweza kukuta mtu ana huduma, mtumishi ana huduma vizuri sana, lakini upako huduma aliyoitiwa umekufa. Hakuna impact, hakuna mguso, wanakata tamaa. Lakini huyu mama analia, ndani yake ana manunguniko, anasema mume wangu amekufa, mume wangu amekufa, naye ameniachia madeni. La pili, mume wangu amekufa, nisaidie. La pili, mume wangu amekufa. Haya ndiyo manunguniko ambayo alikuwa nayo ya mume wake kufa. Na wanawake wengi ndani yao, wengi wana manunguniko. Unapokutana nao wana manunguniko mengi juu ya ume zao. La pili, mume wangu amekufa. La pili, mume wangu ndiye chanzo cha maisha yangu kuyumba. La pili, mume wangu hajawahi kunifanyia hichi. La pili, mume wangu hajawahi kununulia kanga. La pili, my God, yani ni manunguniko juu ya manunguniko. Mnasema apostle, wewe uelewi, mume wangu ni mkorofi, mume wangu ni mkorofi, ni bahili, hana yani tabia zote anazo, manunguniko mengi juu yake. Jamani, nafika mahali Mungu anaona kwa sababu manunguniko yamekuwa mengi juu yake, anaamua kumpumzisha kidesign, anampeleka mahali pema peponi ili ingalau kupunguzia mzigo. Na kama kila mara mume wangu, mume wangu amekufa. Imagine mama yeye hakuwa na lolote. Labi, mume wangu amekufa. Labi, mume wangu ameniacha madeni. Labi, labi. Mungu asema ngoja nimlaze mahali pema peponi ili akapumzika na yeye pia. Maana hapa duniani hana pumziko. Wapendwa, nisikilize. Mungu huwa hasikilizi manunguniko. Mungu anasikiliza maombi. Mungu huwa hasikilizi manunguniko, lakini anasikia maombi unayoomba. Unapokuwa umeolewa, umeolewa nyama kwa nyama, mifupa kwa mifupa, damu kwa damu, lakini sio roho kwa roho. Ni damu kwa damu. Na ili uweze kufanikiwa kwenye ndoa, uweze kupiga hatua, ni lazima kilichomfunga mume wako uweze kumfungua. Usipoweza kumfungua, huwezi ukapiga hatua. Anaweza kawa ni mmeo, anaweza kawa ni mkeo, anaweza kawa ni mchumba wako. Lazima kilichomfunga uweze kumfungua. Hujamfungua hautapiga hatua. I'm telling you, huwezi kupiga hatua, utabakia hapo hapo. Kifungo alichonacho lazima ukifungue. Kama huwezi kumfungua, funga mdomo. Acha kunung'unika sana. Acha kufaidisha watu. Acha kufaidisha majirani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yaani wewe unapokutana na mtu, cha kwanza mme wangu. Cha kwanza mme wangu. Mme wangu anilipie kodi. Mme wangu hajaninunulia gauni jipya. Mme wangu leo sinywi chai ni mme wangu. Hata vocha ni mme wangu. Sijaenda kupaka lipstick ni mme wangu. Hey! Hey. Huyu mama alikuwa shida eti. Alikuwa shida. Moyo wake umejaa manung'uniko. Lakini leo nataka nikwambie, mpenzi wako leo atafunguliwa katika jina la Yesu. Hujaelewa tena? Mpenzi wako atafunguliwa leo katika jina la Yesu. Kifungo chake kitaachia kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sauti yako inaweza kusema kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa moto wa Yesu, kifungo chochote anachotembea nacho mme wangu na mke wangu, kwa damu ya Yesu, hicho kifungo natangaza kivunjike kwa damu ya Yesu. Kila nira vunjika kwa damu ya Yesu. Kila laana Tembea nazo, linatangaza kila laana, laana ya ukoo, vunjika, vunjika, kila laana, laana ya ukoo, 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 roho ya hasira, roho ya uchungu, kana mpenzi wangu, toka, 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 toka. Si kama na watu ambao wanawezi wao hapa. Kama una mwenzi, una mpenzi wako, una mpenzi, mpenzi wako ndiye mpenzi wako. Haleluya! Weka mikono yako juu. Mungu huwa hasikilizi manunguniko. Mungu anasikia maombi. Hujanisikia vizuri? Mungu huwa hasikilizi manunguniko. Mungu anasikia maombi. Mungu huwa hasikilizi manunguniko. Mungu anasikia maombi. Mungu asikilizi manunguniko. Mungu anasikia maombi. Kilichomfunga mpenzi wako leo kinaachia. Kilichomfunga mpenzi wako leo kinaachia. Sauti yako inibariki. Kilichomfunga mpenzi wako leo kinaachia. Hiyo laana inavunjika. Hiyo roho ya siri inatoka. Hiyo roho ya kiburi inatoka. Hiyo roho ya kujitosa inatoka. Sema fire! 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 Kila laana pasuka! Laana pasuka! Laana pasuka! Laana pasuka! Hiyo roho iliyomvaa toa, toa, chomoka, toka, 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 toka. Fire, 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 fire. Washa, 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 washa. Rakatakarata, lekarataraya, tarakatarataya, lepekatekarata, rakatakarata. Kama na mpenzi wako, ita moto juu yake. Kama na mume, ita moto juu yake. Kama na mke, ita fire, ita moto. Hiyo roho imwachie, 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 hiyo roho imwachie. Power! Weka mikono yako juu mara mwisho. Nasema apostle, wewe hujui yule mwanamume ana kiburi. Leo tunakipiga kinatoka. Yule mume wangu hanijali, kuna kitu kimeingia ndani yake. Hakuwaga hivyo, kuna kitu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nasimama kama masihi wa Bwana, nanyoosha kidole juu ya mpenzi wangu mahali alipo, mahali alipo, hiyo roho inamtumikisha kwa moto Yesu, kwa moto Yesu. Kila uchawi, kila uganga, roho ya ulevi, roho ya ukahaba, toka, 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 toka. Fire, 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 fire. Ita kila mahali ulipo, ita moto, ita moto, Mfungue. Hujaolewa, ule mpenzi, hujaolewa, ule mpenzi, ule mchumba, kila mahali alipo, itafire, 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 itafire. Hiyo inatoka, hiyo itoke, hiyo itoke, hiyo itoke, hiyo itoke. Hiyo inapasuka, hiyo inapasuka. Anayemshikilia, anayemezea mate, ratakataya, rakatakarata, rekereketea, rasakata, ratarata, reketea, rasakata, reketea, rata, reketia, lepeketia, kasata, magaratarata. Power Jesus. Amen. Pata malukai. Yes, Lord, yes. Maisha tunayoishi huwa hayahitaji manunguniko, yanahitaji majibu. Maisha hayahitaji manunguniko, yanahitaji majibu. Huyu mama moyo wake umejaa manunguniko, kila mahali ni kunungunika tu, kila kona ni kunungunika juu ya mume wake. Analo deni zito, mtumishi wa Bwana ana deni zito, lakini katika Bible sijaona mahali popote ambapo huyu mama alifanya juhudi zozote za kumsaidia mpenzi wake kwa ajili ya kulipa deni. Hakuna mahali popote palipoandikwa kwamba huyu mama alikuwa anachacharika ili amsaidie mwenzake wajikwamue kwenye hili deni. Yeye ni mama lezi, mama lezi, mama goigoi. Yeye kazi yake anachokijua ni asubuhi amke, hapo kwenye kabati kuna samaki, kuna mkate wa Sankisti uko hapo, Blue Band iko hapo, kama taki Blue Band peanut butter iko hapo. Anakunywa chai mwanamke wa mtu taratibu, akishamaliza anachukua malapa, anaingia bafuni saa 4, anaoga, anarudi tena anakaa, anasubiri vijana wanaopita mtaani wa Kimasai. I'm sorry wa Masai, nawapenda. Waje mpake kucha rangi kwenye miguu yake, wamrembe miguu yake vizuri, apake lipstick, akae hapo sasa na remote anabonyeza, mara hajakaa vizuri, simu inapigwa kwa mume wake. Kingamuzi kimeisha, kingamuzi kimeisha. Ukijua kingamuzi kimeisha, maana kuna movie fulani anataka kuiona na umeme imekata hapo. Kingamuzi kimeisha, tuma hela. Kule mzima mwanaume anapigika na henyeka, yamkini hata hela hajaiona katika siku hiyo, lakini mama hajamsaidia mume wake kwa chochote kwa ajili ya kulipa deni. Lakini cha huyo baba ni madeni ndiyo yaliyomuua, hakuna kitu kingine ndicho kilichomuua. Madeni, ananuka madeni. Mtumishi wa Bwana anaonyesha watumishi wa Bwana, mimi hapa inafanya kazi, lakini watumishi wengine tuonana nao pana chungaji wamepigika, hali yao ni mbaya. Na huyo pia alikuwa ni hivyo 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 hivyo, hana chochote, hana hela, mke wake ni kumsimanga. Utajua mwenyewe, kwani nilikwambia ukakope? Utajua mwenyewe. Hey. Na mwanaume kazi yake ni madhabahuni. Madhabahuni watu wamekimbia, hakuna analeta sadaka, hakuna fungu la kumi, hana chochote. Kabidi Mungu amchukue ampumzishe mahali pema peponi. Kabaki mwanamke mwenyewe sasa anacheza na madeni yake mwenyewe. Akakutana na nabii. Alipokutana na nabii, nabii akaachilia suluhu Yake. Akamwambia una nini? Akasema nayo chupa ya mafuta. Na chupa mafuta. Nenda kailete. Alipomwambia nenda kailete, Mama Lezi amekaa. James, nenda kalete ile chupa pale ndani. Soma Biblia yako vizuri utaelewa. Mama amekaa. Unajua kuna mama wengine wa ajabu sana. Yaani yeye ni kwamba akiingia nyumbani kwake akikaa, ataletewa kila kitu. Jiko ataletewa hapo. Ataletewa sahani, sufuria hapo. Vyungu ataletewa hapo. Kila chumvi ataletewa hapo. Yamekaa. Anakaangisha tu hapo hapo. Lazy goi koi. Goi koi. Mama amekaa tu. James, kalete ile chupa ya mafuta ile. Mtumishi anahitaji hapa. Mtoto akaenda akakimbia akachukua akamletea. Baba hii hapa. Mtumishi hapa chupa hii. Kaambia okay. Sasa chupa na kuagiza. Naachilia muujiza kwenye chupa, mafuta yataongezeka. Kachukua vyombo vyako vyote viweke hapo. Kwa hiyo anasema kwamba kila chombo kikaja mafuta. Akarudi tena kwa mtumishi. Akamwambia mtumishi, vimeisha. Yaani hajiongezi maji, hajiongezi. Akili imeziba, yaani haifikiri. Na mtumishi sasa imeisha, vile vyombo vimeisha. Mtumishi akamwambia, nenda kwa majirani. Maana alijua huyu mama hana mahusiano mazuri na majirani zake. Ana kiburi kama tausi. Kiburi. Jamani, kuna wanawake wengine wenye kiburi eti. Ni wewe unaga kiburi. Ana kiburi. Mimi ni mke wa dokta. Mimi mke wa dokta. Mimi mke wa teacher. Asemi mwalimu, teacher. Mke wa teacher. Yaani jinsi anavyoongea mtaa mzima unajua. Sasa fanya makosa, wewe ni mke wa balozi. Yaani mtaa mzima utajua kama ni mke wa balozi. Mimi ni mke wa balozi. Unajua mimi ni mke wa balozi. Mimi ni mke wa mwenyekiti wa mtaa. Kila mwanamke mpaka juu, mke wa mwenyekiti wa mtaa kaingia mahali. Kiburi. Kana kiburi. Hana mahusiano mazuri na majirani zake. Mtumishi akamwambia nenda kalete vyombo kwa majirani. Aliposikia hivyo akaita watoto wake, nendeni mkalete vyombo watoto wangu. Nendeni mkalete vyombo, nendeni mkaombeombe mkalete vyombo. Mama amekaa, mama Selezia amekaa. Hajishughulishi. Muujiza umekuja nyumbani, hajishughulishi. Tena mtumishi ndiye alimwambia, nenda kalete vyombo mama, jiongeze muujiza huu hapa. Jiongeze kalete vyombo. Badala ya hela leta tajaba. Kaagiza watoto. Kaagiza watoto. Sasa watoto si anaenda kuleta viboko. Muujiza umetoka, nenda kalete jaba. Kiwezekana leta kasimte kiweka hapo. Tumishi ngoma hii hapa. Jaza mafuta kwenye hichi chombo. Mama amekaa lezi. Kuna watu jamani wengine lezi. Amekaa hajishughulishi na chochote. Lakini utakapotoka hapo unaondoka na neema mpya. Utafanya kazi na utaona faida. Bwana apewe sifa. Acha kukaa umenyosha miguu nyumbani. Amen. Tafuta kitu cha kufanya. Fanya kazi mama, fanya kazi. Nenda kajichanganya na wanawake wenzako Kilombero, utaona hela katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wewe niulize mimi hapa, kaka yangu alikuwa na hela, alikuwa vizuri sana kiuchumi, na yeye alikuwa ni mkuu wa shule nzuri tu hapa mjini. Mke wake kazi yake ni kuosha tu malapa na kukaa nyumbani anakunywa tu chai ya maziwa. Siku moja akamtokea Bwana. Kaka alikuwa anatupia tupia hizi chupa chupa hizi. Katupia chupa zake. Alikuwa kwenye harusi kule Sakina. Usiku wa manane harusi imeisha. Anamsindikiza mwenzake. Amefika pale kwenye daraja lile la Central pale. Maana pombe zimejaa mpaka kichwani, hawaelewi tena. Ile gari likapaa likadumbukia kwenye ile daraja kule ndani kule chini. Kwenye mamiti yale pale. Kafia mule mule ndani. Sasa tumezika.
Peleka mwili tumezika. Sasa dada amebaki mjini, amezoea kuosha malapa, kupaka lipstiki, hela lipstiki haipo, hela kununua sabuni ya kusugua malapa hamna. Ndio kaka tunachanga hela, shemeji hela hii hapa, akafanya biashara, anazungusha mwezi mmoja, sio mwezi, wiki, siku mbili, mtaji umekata. Hajazoea biashara, mtaji umekata. Tukaona huyu kashakuwa mzigo mjini hapa. Kwa tunaishi naye pale pale jiara pale. Huyu ni kumpandisha pipa aende kijijini akalime mashamba huko. Pandisha pipa, tupo kijijini. Wewe osha malapa sana, kuna siku utapandishwa pipa utatupwa kijijini kule. Kafanye kazi. Utanichukia Jumapili ya leo. Kafanye kazi katika jina la Yesu. Ayayayayayayaya. Bwana po sifa. Haleluya. Haleluya. Bwana po sifa. Kafanye kazi. Na mimi nakuombea Mungu atakufanikisha. Utainuka na kuangaza. Pokea mafuta katika jina la Yesu. Pokea mafuta kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Ukafanikiwa katika kazi ya mikono yako. Haleluya. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya uvivu. Nakataa roho ya uvivu. Nakataa roho ya uvivu. Nakataa roho ya uvivu kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Piga Bwana Yesu makofi. Na wewe unayeona imefika saa 11 unavutia blanketi, kama katika jina la Yesu. Bwana po sifa. Saa zingine kadi inavyo saa 11, 11:30. Blanketi mtamu. Navuta blanketi kabisa, unaikalia kama nyau ndani ya blanketi. Roho ya uvivu. Amka asubuhi mwanamke, funga kanga, osha vyombo, safisha nyumba yako, nenda kashasharike. Bwana po sifa. Haleluya. Kama huwezi kafuga hata kuku nyumbani, fuga hata kuku. Amen. Sio kila kitu. Mume wangu, chumvi imeisha, kiberiti imeisha, imeisha. Mpaka yule mwanamume anaweka mikono kichwani. Oi, oi. Mzigo mzito. Oi, oi. Lume alikuwa na shida. Kwenye Bible alikuwa na shida. Baraka amebeba mzigo mzito. Anajaribu namna ya kujikwamua, inashindikana. Mtu wa kumsaidia hamna. Hamna. Sababu wewe utabebana na madeni yako mwenyewe. Nilikwambia unifuate nyumbani kwetu, ulinifuata mwenyewe. Pambana na hali yako. Haleluya. Kuna mambo ile nataka tuangalie kwa haraka haraka sana. Cha kwanza, huyu mwanamke japokuwa alikuwa na shida, lakini alikutana na nabii. Alikutana na nabii. Na Hesabu sura 11:29 inasema, Musa anasema mwenyewe, Hesabu 11:29 anasema kwamba ingekuwa heri watu wote kama wangelikuwa ni manabii. Ingekuwa ni heri kama watu wote wangelikuwa na manabii. Huyu mwanamke alipokutana na nabii, mambo yake yakabadilika. Kumbuka, hii chupa ya mafuta ilikuwepo hata kipindi cha mume wake. Sio kwamba ni chupa ngeni, hapana. Ilikuwepo hata kipindi mume wake akiwepo, lakini haikuleta mafanikio yoyote. Lakini baada ya kukutana na mtumishi wa Bwana, baada ya kukutana na mtumishi wa Bwana, ile chupa ya mafuta baada ya muujiza kutokea, Madeni yote yalifutika. Haleluya. Madeni yote yalifutika. Mara nyingi unakuwa na kitu cha kusaidia familia, lakini umekaa kimya. Una kitu cha kusaidia familia, lakini umekaa kimya. Unacho kama huyu mwanamke, lakini umekaa kimya. La mpili, Juma alikuwa anasema, nampenda mwanamke mmoja anaitwa Hajiri. Huyu dada nampenda bure. Alifukuzwa na mke mwenzake Sara. Yeye ndiye aliyemwambia Ibrahimu mume wake ya kwamba lala na huyu mjakazi wangu. Ibrahimu akamchukua kama mke wake, akazaa naye mtoto. Lakini baadaye Sara akamfukuza. Alipomfukuza huyu dada, hakuna mahali popote aliponung'unika. Alibeba vitu vyake akaondoka. Alipokuwa anaondoka, amefika mahali jangwani. Mwanzo 21:16, amefika jangwani. Biblia inasema kila alichokuwa nacho kama chakula kikawa kimeisha, maji yakawa maisha, akabaki na mtoto wake. Mtoto wake Ishmaeli analia, anaona anataka kufa. Hajiri akasema, siwezi nikatazama mtoto wangu anakufa, lazima nifanye kitu mtoto wangu apate kufufuka tena. Siwezi kukaa kama mama naona mume wangu anapotea. Siwezi kukaa kama mwanamke natazama watoto wangu anapotea. Lazima nifanye kitu. Na Biblia inasema kwamba Hajiri akamgeukia Bwana, akamweka mtoto wake hapo. Sasa siwezi nikatazama naona mtoto wangu anakata roho. Akamgeukia Mungu aliye hai. Alipoanza kuongea na Mungu, Mungu akamfungua macho. Naye akaona kijito cha maji, akaenda akachota, akamnywesha mtoto wake. Ishmaeli akawa hai tena. Leo tunakwenda kuomba. Naomba kwa ajili ya mume wako, naomba kwa ajili ya watoto wako. Leo Mungu atawarejesha katika jina la Yesu. Leo watainuka tena kwa jina la Yesu. Nguvu iliyofunga leo inawachia. Leo ni maombi maalum kwa ajili ya mpenzi wako. Leo ni maombi maalum kwa ajili ya watoto wako. Kila kifungo kinawachia, kila lili inawachia kwa moto na damu Yesu. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, ninatangaza juu ya uzao wangu na juu ya mpenzi wangu, kila nguvu iliyofunga nasema toka, kila nguvu iliyofunga nasema toka, kila uchawi uliofunga toka, linakataa. Siwezi kuona watoto wangu wanaharibika, linakataa. Siwezi kuona mume wangu anapotea, linakataa, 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 linakataa. Kila nguvu toka, kila uchawi haribika kwa moto Yesu. Lawasha moto, lawasha moto, lawasha moto. Sema fire, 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 fire. Moto Yesu, funguka, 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 funguka. Piga Bwana Yesu makofi. Kaa kwa dakika moja. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Nabii akamwambia, funga mlango. Funga mlango. Kakusanya vyombo, kisha nenda kajifungie ndani. Kuna siri ya kujifungia ndani. Mathayo sura 6 mstari wa 6. Biblia inasema Ni wewe usalipo, ingia kwenye chumba chako cha siri, kisha funga mlango. Ingia kwenye chumba cha siri cha ndani, kisha funga mlango, na Mungu aliye sirini atakujibu. Ukiwa na shida, ingia chumbani, jifungie, omba. Mungu aonaye sirini atakujibu. Acha kulalamika mtaani, acha kunung'unika mtaani kwa habari ya mume wako. Mume wako anapita barabarani anasomeka kama bango la Tigo na Vodacom, kila mmoja anamjua. Lile ni baba alijali familia yake vizuri. Nani kajua? Wewe ndio umelisha watu maneno. Wewe ndio umelisha watu maneno. Ndio umeambia watu. Usilishe watu maneno. Maliza swala lako na Mungu aliye hai. Hujanielewa? Usilishe watu maneno. Maliza jambo lako na Mungu aliye hai peke yake. Ingia chumba cha ndani, funga mlango, omba, lia na Mungu aliyekuumba, yeye ataachilia majibu juu yako. Utalalamika, utaambia watu mtaa mzima kwa habari ya mpenzi wako, jinsi alivyo, namna maisha yalivyompiga. Unatangaza barabarani kwa ajili ya familia, mimi ndio baba, mimi ndio mama, mimi ndio baba. Hivi tangu lini jamani ukatembea na jinsia mbili? Mimi ndio baba, mimi ndio mama. Mungu anaambia kumpumzisha kaka baba. Maana wewe si unajitosheleza, una jinsia mbili wewe. Baba, mama. Wewe ni baba, mama. Mama ni mama na baba ni baba. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Siku moja mwanamke mmoja amekuja ofisini kwangu ananiambia, mwalimu, yeye ndo kaambia mimi hapo ndo nalipa ada mwenyewe. Mimi ndio baba, kamwambia mama, hapo hapo. Ambapo unaanza kutupunguza mapema sana. Ndio kwa baba tunapukutika mapema sana. Katibu, tunapukutika, tunaenda spidi. Ukihesabu wanaume ambao tuko kati ya miaka 50 mpaka 70 mati hapo katikati. Ukihesabu wajane na wagane. Piga mahesabu. Wagane na wajane, kundi gani kubwa? Wajane ni wengi, wagane ni wachache. Tunakimbia spidi. Hey, Bwana po sifa. Bwana po sifa. Ukiwa na jambo lolote, funga mlango wako. Ingia, nenda kaongea na Mungu yuko hai. Acha kutangaza mtaa mzima juu ya mume wako. Hey, Bwana po sifa. Bwana po sifa. Watu wengine mtanipenda, lakini mtanipenda hivyo hivyo. Nasema funga mdomo. Huwezi kufunga mdomo, kuna super glue. Funga mdomo. Jambo lako zungumza na Mungu wako aliye hai peke yake. Nenda kapiga magoti mbele za Bwana. Sio kanisani, kesha mahali hapa. Lia na Mungu wako aliye hai peke yake. Huyu ndiye atakayekufichia siri. Wengine wote watakuchafua, utadana na kusaidia, lakini kumbe na kusambaza, unachafua sifa yako, unanuka mtaa mzima. Leo ninakutangazia, Mungu ninayemtumikia, tatizo lako litaisha katika jina la Yesu. Mume wako atafunguliwa leo katika jina la Yesu. Watoto wako watafunguliwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tutakapoanza kuomba hapa, Mungu atamgusa mahali alipo. Mungu atamgusa mahali alipo. Leo ni kwa ajili ya cha moyo wako. Amen. Leo tunashughulika na cha moyo peke yake. Amen. Sababu wengine wamegeuka wamekuwa vichomi. Wanakuja kwenye maombi. Amen. Sasa mtu amekuja kwenye maombi. Kule kwetu mimi nafahamu pale. Unaweza kushangaa hata mtu ameenda msibani. Ukafikiri, huyu dada ameguswa.
Umemgusa kweli, kumbe anakumbuka mama yake aliyekufa siku nyingi. Unafikiri huo msiba anaulilia hapo, kumbe anakumbuka kwa nyuma. Tuna pia anaweza kaona analia, kumbe anakumbuka kipigo alichokong'ontwa huko juzi. Bwana apewe sifa. Hey. Lakini hicho kichomi leo nataka tukishughulikie, nataka tukipeleke mbele za Bwana. Watu wengine wanakuondoa kwenye uwepo wa Bwana, unakuja kanisani huna uwepo wa Mungu kabisa kuomba, huna uwepo wa Mungu kabisa. Bali kamekuumiza, kamekuumiza, kamekujeruhi, kila mahali unavuja damu. Leo ni siku yake, leo ni siku yake. Mungu amenituma leo naomba kwa ajili yake. Mungu amenituma niombe kwa ajili yake. Atakuwa mtu mzuri katika jina la Yesu. Amen. Bwana po sifa. Mungu atamtengeneza, atakaa vizuri. Atakaa vizuri. Ni mtu mzuri huyo Bwana, ni mtu mzuri. Ni mtu mzuri. Kama mwanzo uliona anafaa, hata sasa anafaa. Nikapepo tu kamemwingia, lako ndiko ambako tunakatafuta. Kamwachie katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Inua mikono yako juu. Taka tuende mbele za Bwana. Taka tuombe. Taka utafute mahali kwa dakika kama 5. Tunapeleka familia zetu mbele za Bwana. Tunapeleka wenzi wetu mbele za Bwana. Mahali ulipo, Mungu akawaguse. Mungu akawaguse. Mungu akawaguse. Malize jambo lako na Mungu peke yake. Malize jambo lako na Mungu. Malize jambo lako na Mungu. Umefika mahali umuelewi. Umuelewi kabisa. Humuelewi. Humuelewi. Lakini maliza jambo lako na Mungu. Na mimi namwambia mwanamke, jifungie ndani. Kaa kwenye chumba chako cha ndani. Anza kuongea na Mungu peke yake. Anza kuongea na Mungu peke yake. Atakuanza kuomba hapo ulipo. Utakaa, endelea kuomba. Utapiga magoti, endelea kuomba. Utasimama, endelea kuomba. Nataka kuongea na Mungu peke yake. Imefika mahali umuelewi kabisa, na ujua ya mambo unayopitia yataisha lini, lini yatakoma. Hauna mtu wa kumweleza, bali ni Mungu peke yake iwezaye kuongea na yeye. Nataka tuende mbele za Bwana, nataka tuende mbele za Bwana. Nenda mbele za Mungu aliye hai. Unaweza kukaa chini, unaweza kupiga magoti, piga magoti. Lia na Mungu kwa ajili ya mwezi wako, lia na Mungu kwa ajili ya mwezi wako, lia na Mungu kwa ajili ya mwezi wako. Mahali popote ulipo, nguvu za Mungu zikamguse. Mahali popote ulipo, kaona Bwana ukawa juu yake. Mahali alipo, Mungu akausha moyo wake, Mungu akausha moyo wake. Yeye ambaye awezaye kugeuza mioyo wa baba iwelekee watoto, Mungu akageuza moyo wake, Mungu akageuza moyo wake. Umelalamika sana, umeeleza wakwe zako, umeeleza ndugu zake, umeeleza marafiki, lakini huoni mabadiliko. La, funga nyumba yako, ongea na Mungu peke yake. Umejaribu kila namna kwa ajili ya mpenzi wako, leo tunapeleka mbele za Bwana, tunapeleka mbele za Bwana, tunapeleka mbele za Bwana. Rapakatekarakea rekatisa talapa rekatosa talatia regatisa katalapa rayalikaragatia aisotalarata kayesekatelekeratea parosata regatisata. Kila mmoja piga magoti yako chini, nenda mbele za Bwana, piga magoti yako chini, nenda mbele za Mungu aliye hai. Ongea na Mungu wako peke yake, ongea na Mungu peke yake, ongea na Mungu peke yake, mweleze Bwana peke yake, mweleze Bwana peke yake. Hiyo roho iliyoko ndani yake, hiyo roho iliyoko ndani yake, hiyo roho inayomtesa.
Hiyo roho ya kiburi hiyo, hiyo roho ya majivuno hiyo, hiyo roho ya matani hiyo, hiyo roho hiyo, hicho ambacho hujakitenda tana mwezi wako, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka. Rapakatekaratea kayasekeretia riposaka payasekarata ragatekarata rapalekereti. Mmekaa vikao vya kifamilia, lakini vikao vijasaidia. Umeshirikisha shemeji zako, shemeji zako hawajakusaidia. Umeeleza marafiki, lakini hawajakusaidia. Umeeleza wanawake wenzako, wanawake wenzako hawajakusaidia. Umeeleza majirani, watu unaowaamini, lakini bado hajasaidia. Jumapili ya leo tunampeleka mbele za Bwana, tunampeleka mbele za Bwana, tunampeleka mbele za Bwana, tunapeleka mbele za Bwana. Hiyo roho inatoka ndani yake, hiyo roho inatoka ndani yake, hicho kifungu kimwachie, hiyo roho itoke ndani yake, hiyo roho ya visasi, hiyo roho ya uchungu, hiyo roho ya kiburi, hiyo roho ya dharau, anakudharau, anakudharau, wala kusikilize, ameshadharau, ameshadharau. Mweleze Mungu ali hai, mweleze Mungu ali hai. Karatakataya reketekarata parokosokotereti kayasakarata ratakaratea lepepekeregatia taraskata paroskatia rirosataya parakatakaratia. Moto na damu Yesu Kristo, na moto ya Yesu. Risotapaya makakakaratea. Baba, katika jina la Yesu nasimama na familia yako, naiombea katika jina la Yesu Kristo, kwa moto na damu Yesu, ukauone mkono wa Bwana. Nasimama na wewe, naiombea familia yako, nasimama na familia yako. Mungu ninayemtumikia asimame pamoja na wewe. Natangaza majibu katika jina la Yesu, linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya familia yako, natangaza hicho kifungu kikuachie katika jina la Yesu Kristo, linasimama na wewe. Naiombea familia yako kwa moto na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya maisha yako, naomba kwa ajili ya familia yako, kwa moto na damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya familia yako, kwa moto na damu ya Yesu linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya familia yenu, kwa damu ya Yesu Kristo linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya familia yako, kwa moto na damu ya Yesu linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya maisha yako, naomba kwa ajili ya familia yako. Mungu ninayemtumikia akutetee katika jina la Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Linaomba kwa ajili ya familia yako, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu na moto ya Yesu linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya familia yako, kwa damu ya Yesu na moto ya Yesu, damu ya Yesu na moto ya Yesu linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya familia yako, Mungu akupiganie, Mungu akutetee kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya familia yako, kwa damu ya Yesu Kristo, ukauona ushindi wa Bwana mahali ulipokwama, ukauona mkono wa Bwana mahali ulipokatishwa tamaa. Pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo mwana kondoo kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu na moto wa Yesu linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya familia yako, damu ya Yesu na moto wa Yesu linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya maisha yako, kwa damu ya Yesu Kristo linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya maisha yako, damu ya Yesu Kristo linasimama na wewe. Naomba kwa ajili ya nyumba yako, kila linaziachia, kila vifungo viachie kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo, damu na moto mwana kondoo nasimama na wewe, naomba kwa ajili ya maisha yako. Damu ya Yesu na moto wa Yesu, damu ya Yesu na moto mwana kondoo nasimama na wewe, naomba juu yako kwa damu ya Yesu, nasimama na wewe, naomba kwa ajili ya familia yako. Mungu wangu akupiganie, lafuta kila madeni, lafuta kila madeni, lafuta kila madeni, latoesha kila milima iliyosimamisha machoni pako, kila mkono wa giza nautoesha katika jina la Yesu. Kila laana zinavunjika, kila mikosi na balaa, maneno yanayokuandama, maneno yaliyotamkwa juu yako, mambo yaliyokusingizia lao katika jina la Yesu. Wamenena mambo mengi juu yako, wamekusingizia, wamenena vitu vingi juu yako, wamekupaka matope, wamekupaka matope kwenye familia. Damu ya Yesu Kristo la kutakasa katika jina la Yesu. Mungu tunayemtumikia akupiganie katika jina la Yesu, asimame na wewe, akutetee, akusaidie. Mungu wetu aliye hai akupiganie, akutetee, akusaidie katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, damu na moto mwana kondoo. Kona Mungu simama na wewe, lafuta kila madeni, kila kitu kilichosimama juu yako, lakiondoa katika jina la Yesu, lakiondoa katika jina la Yesu, lakiondoa katika jina la Yesu. Mungu akupiganie, Mungu akutetee kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Sapakareketea reketekarata, nasimama na maisha yako, linakuombea katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu na moto wa Yesu, liombea familia yako, liombea familia yako, linamwombea mke wako, linamwombea katika jina la Yesu, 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 lakuombea katika jina la Yesu, rata na moto mwana kondoo katika jina la Yesu, liombea familia yako. Mungu tunamtumikia huyo Mungu akusaidie, huyo Mungu akusaidie kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto mwana kondoo, damu ya Yesu na moto wa Yesu. Mungu ninamtumikia akusaidie katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno na jina juu yako, haya maneno yana nguvu, haya maneno yao yana nguvu. Moto na damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu hai. Rabakatekaratea kwa damu ya Yesu Kristo, damu na moto mwana kondoo, Mungu ninamtumikia akusaidie katika jina la Yesu, akupiganie kwa moto wa Yesu, ukauone mkono wa Bwana, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu na moto wa mwana kondoo. Rapapapakarakate lepakarakate kapa rabadayabaosakatelakate sabarababababa ripakatayakarate zandarabaelekrate.
Yote.
Sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Ema.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe, wewe
Ketie juu vyote
ya sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu
ukawe manukato, kato,
kama sadaka ya Abeli,
manukato,
kama zaburi ya Daudi,
manukato,
kama sadaka ya Abeli,
manukato,
kama zaburi ya Daudi,
manukato,
kama dhabihu ya Abeli.
manukato,
Manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, kama sadaka ya Abeli,
kato, manukato, manukato,
kama sadaka ya Abeli,
manukato,
kama zaburi ya Daudi,
manukato,
kama zaburi ya Daudi.
manukato,
Manukato, manukato, manukato,
manukato. Hapo ulipo unataka ushike mbegu yako. Hiyo mbegu ni kwa ajili ya ukombozi wa mume wako, ni kwa ajili ya ukombozi wa mke wako, ni kwa ajili ya ukombozi wa mpenzi wako mahali alipo. Ile kama una mchumba mahali popote pale alipo, hiyo sadaka ikasimame kwa ajili yake. Nataka kutafuta mbegu ya kusimama nzuri kwa ajili ya kusimama nayo kwa ajili ya mpenzi wako mahali alipo. Hiyo sadaka ni sadaka maalum kwa ajili ya ukombozi wake, sadaka maalum kwa ajili ya ukombozi wake, sadaka maalum kwa ajili ya ukombozi wake.
manukato, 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 manukato,
Weka sadaka kwa juu. Manukato,
manukato, manukato, manukato,
manukato,
manukato, manukato, manukato,
manukato.
kama
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo nasimama na mbegu yangu.
Mchana wa leo nasimama na mbegu yangu.
Mchana wa leo nasimama na mbegu yangu kwa ajili ya mpenzi wangu mahali alipo.
Mchana wa leo nasimama na mbegu yangu kwa ajili ya mpenzi wangu maana alipo.
Kwa damu ya Yesu ninatangaza ukombozi wake, kila kifungo, kila nira, kila laana, kila sadaka zilizotolewa kinyume chake, ninatangaza kila sadaka ianguke kwa damu ya Yesu, na kila laana zivunjike juu yake.
Damu ya Yesu tangaza ukombozi wake, kila kifungo, kila nira, kila laana, kila sadaka zilizotolewa kinyume chake, tangaza kila sadaka ianguke damu ya Yesu, kila laana ivunjike juu yake.
Natangaza.
Tangaza.